Waebrania 11, Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Ndio.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Pasipo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Fanyika
Ibrahim anasema twajua kwa imani, twajua ulimwengu uliumbwa kwa neno Kwa ukitaka kujua material iliyotengeneza ulimwengu ni neno la Mungu aliye hai.
la Mungu.
Kama neno la Mungu lilifanya ulimwengu, oh my God, ilo neno leo lidharau ndio lilifanya ulimwengu, likafanya hata wewe kuwepo. Bwana pewe sifa. Hata mchawi unampa mafuta na maji na sabuni na mafuta taa. Bwana pewe sifa. Yaani hata mafuta tunayokupa na maji na sabuni yaliumbwa na neno. Oh my God. Kuna uwezekano wa kufanya neno la Mungu likawa mwili. It was a word before. Ilikuwa ni neno mwanzo, ile neno likafanyika kuwa mwili. Unataka neno liwe nini kwako? Mwambie jirani yako, mimi nataka neno liwe bilioni 10, liwe gari zuri, liwe oh my God. Nalo neno likafanyika mwili. Alaboshika yade.
Jesus.
That's why unamhitaji nabii, nabii wa kweli ambaye akija kwako anakuja kama nabii aliyemwendea Mariamu, akamwambia, hey, saa Maria, umejaa neema, utazaa mtoto wa kiume.
Yeah.
Kuna watu wako hapa, niambia neno litafanyika safari ya China na Dubai.
Yes.
Kuna watu hapa, neno litafanyika kampuni kubwa yenye tenda nyingi.
Amen.
Kuna watu mko hapa, neno litafanyika kazi ya maana yenye mshahara mkubwa.
I receive.
Kuna watu mko hapa, neno itafanyika cheo.
I receive.
Kuna watu wako hapa, neno itafanyika nyumba ya maana. Oh my God.
I receive.
I receive.
Ninapoongea hapa, hakuna mchawi atakaa nyumbani kwako kamwe.
Yeah.
Yaani hili neno, mchawi nyumbani kwako, kwenye biashara zako, hawezi kaa.
Yeah. Ah. Woo.
Yaani leo unapotangaza, wachawi wote wakakuachie, wakaachia biashara, wakaondoka ulipo.
Yeah.
Neno I don't know. My daughters, wale waliokuwa wanachumbia kama ni wachawi wakawaachie.
Yeah.
Kwa biashara wakawaachie. Kuanzia leo, wanao, kuanzia leo jiandae kumiliki magari ya kifahari.
Yeah.
Hey. Jiandae kuwa na ndoa mwanangu. Jiandae kuwa na mume mzuri. Jiandae kuwa na kazi nzuri. Jiandae kuwa na afya njema. Jiandae kuwa na watoto super, watoto wenye akili. Jiandae kuwa watu wenye akili. Jiandae kuwa na familia bora. Neno linafanyika mwili.
Yeah.
Amen.
Yesu amenituma kwako. Nikwambie jioni ya leo, neno linafanyika mwili.
Amen.
Neno linafanyika mwili. Neno linafanyika. Neno linafanyika. Yesu siku moja alimwendea anaitwa Bartimayo kipofu. Amen. Akamuuliza, unataka nikutendee nini? Akasema, Yesu, nataka kuona. Akamwambia, pata kuona. Nini kilitokea? Neno likafanyika mwili. Oh my God.
Yeah. Yeah.
Natangaza mbele ya madhabahu, kila mtu mwenye roho ya uharibifu nyumbani kwako atakuachia kuanzia leo.
Yes. Yeah.
Anasema watakujia kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Nasema watakimbia kwa njia saba, watakimbia kwa njia saba, watakimbia kwa njia saba.
Hawatatulia, wataondoka kwenye mali zako, watakimbia kwa njia saba.
Yes. Yeah.
Natangaza wachawi wa ukoo napoongea leo, awe ni mganga ni mshirikina, atakimbia kwa njia saba, atakimbia kwa njia saba, atakimbia kwa njia saba, atakimbia kwa njia saba, atakimbia kwa njia saba.
Yes. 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 Amen.
Ninapoongea sasa hivi kuna wagonjwa wanapona hapa,
Amen.
kuna sukari inawaachia watu, sukari inaondoka, sukari inaondoka sasa hivi, pressure inakuachia, maumivu yanaondoka, neno linafanyika kuwa mwili.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.